Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Ziara ya viongozi wa nchi kwenda katika mataifa ya nje zimeendelea kuwa kiashiria kikuu cha maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii katika visiwa vya Zanzibar. Mbali na kuwa sehemu ya uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa, ziara hizi hutoa fursa kwa nchi zinazoendelea kama Zanzibar kufungua milango ya ushirikiano wa kimataifa, uwekezaji na maendeleo ya teknolojia na maarifa. Umuhimu wa jambo hili umejidhihirisha wazi kupitia ziara ya Rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, alipoelekea Uingereza kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola wa masuala ya biashara na uwekezaji. Mkutano huo ulilenga katika kuendeleza ajenda ya uchumi wa bluu, ajenda ambayo imepewa kipaumbele na serikali ya Zanzibar kama injini ya kukuza uchumi endelevu unaozingatia rasilimali za bahari. Ziara hiyo ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi haikuwa ziara ya kawaida wala ya matembezi ya kifahari, ila ilikuwa ni hatua ya kimkakati ya kuifungua Zanzibar kimataifa na kuonesha dhamira ya kweli ya serikali katika kuvutia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali. Katika kipindi cha ziara hiyo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alipata fursa ya kukutana na watu mbalimbali akiwemo mcheza filamu maarufu duniani Idris Elba pamoja na wanadiaspora wa Tanzania wanaoishi nchini Uingereza. Mazungumzo na mijadala mbalimbali iliyofanyika yalijikita katika kuzingatia njia za kushirikiana katika kuinua maendeleo Zanzibar.
Natoa pongezi kwa umoja wenu huu mliokuwa nao. Kwa kweli jambo lolote ili lifanikiwe linataka umoja. Na mimi leo nimefarijika kuona wana diaspora wa UK na umoja, na nimepata kabla ya mkutano huu kuzungumza na viongozi wa jumuiya mbalimbali, nimeona jinsi mlivyoshikamana. Hongereni sana. Tunatambua mchango wenu mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu katika maeneo kadhaa. La kwanza ni eneo la kuwa mabalozi wazuri kwa kuisemea nchi yetu. Mnafanya promotion nzuri kwenye upande wa uwekezaji, mnafanya promotion kwenye upande wa utalii, lakini kiujumla tunazo taarifa kwamba wanadiaspora mmekuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu. Tunasema asanteni sana kwa hilo.
Ni muhimu kutambua kuwa uchumi wa Zanzibar umeonyesha ukuaji wa zaidi ya asilimia 7 katika miaka ya hivi karibuni. Ukuaji huu umetokana kwa kiasi kikubwa na uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya uchumi wa bluu na nyinginezo. Kwa msingi huo, ziara hii imekuwa kichocheo kikubwa cha kuimarisha zaidi kasi hiyo ya maendeleo ya Zanzibar.
The UK and the EU have been key investment partners in Zanzibar over the past 5 years. A total of pledged investment has been nearly 2 billion US dollars. In 2023 alone, the EU pledged over 630 million euros of capital investment in Zanzibar. This confirms strong confidence and long-term commitment to Zanzibar. The cornerstone of Zanzibar's economy is the tourism sector. Our tourism arrivals have grown by nearly 100% over the past 5 years. We expect around 1 million tourists this year. We expect to continue being a dominant tourism player over the long term. Zanzibar is recognized as one of the world's most Desirable tourism destination. The archipelago has spectacular natural beauty, pristine environment, endowed with rich marine life and world-class heritage sites and a climate to match. The centerpiece of economic transformation driving our vision for sustainable development is the blue economy. Tourism, maritime trade and logistics, energy, the fisheries are the four pillars driving this strategy.
Needed innovation into our portfolio. When we have it. So, Sina, we're going to do a photograph now. So come on up, all of us together. Let's see which way we'll go out that way, and then we'll go and look at some. Remember us.
Thank you very much. Thank you. Really appreciate it.
Thank you.
Baada ya kukamilika kwa ziara hiyo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alirejea nyumbani Zanzibar na kufanya mkutano na waandishi wa habari ambapo alieleza kwa kina mafanikio ya ziara hiyo. Akajibu maswali mbalimbali kutoka kwa wanahabari kuhusu matarajio ya ushirikiano uliowekwa na kueleza hatua zinazofuata katika utekelezaji wa ahadi za kuiendeleza Zanzibar kimaendeleo.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano huu wa waandishi wa habari, ikiwa ni sehemu ya kutoa taarifa ya ziara yangu nchini Uingereza. Nilipata mwaliko wa Jumuiya ya Madola kushiriki katika mkutano wa Commonwealth Trade and Investment Summit, yaani mkutano wa biashara na uwekezaji wa Jumuiya ya Madola. Na baada ya kuhudhuria mkutano huo, nikapata nafasi ya kukutana na wawekezaji mbalimbali na hususan katika maeneo ya uchumi wa bluu, maana mkutano wenyewe ulikuwa una ajenda ya masuala ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo nilipata fursa ya kukutana na wawekezaji ambao katika maeneo matatu makubwa. La kwanza ni eneo la utalii. Walijitokeza wawekezaji wengi ambao wanataka kuja Zanzibar kuwekeza kwenye sekta ya utalii. Eneo la pili ni uchumi, ni eneo la uvuvi na uzalishaji wa mwani. Pata nafasi ya kukutana na wawekezaji kadhaa ambao walikuwa wana hamu ya kuja Zanzibar kuwekeza katika masuala ya uvuvi, lakini zaidi katika tunasema value chain yote ya zao la mwani. Na eneo la tatu ilikuwa ni wawekezaji au tuseme kampuni tulizozipa kazi ya kutusaidia katika swala la mafuta na gesi, kutafuta data za mafuta na gesi na kuzitangaza duniani ili wawekezaji wakubwa waweze kuja kufanya utafiti katika maeneo yetu ya mafuta na gesi. Sasa tulisaini mikataba kadhaa ya ushirikiano, na mkubwa katika hiyo ulikuwa ni mkataba wa kampuni inaitwa Nutrisun. Hii kampuni ina lengo la kuwekeza katika value chain au mnyororo wa thamani wa zao la mwani. Kuna mkataba ulisainiwa na tunaita chuo kikuu cha Royal Agriculture University, ambao wao watasaidia swala zima la wakulima wa mwani kupata mbegu bora, kupambana na magonjwa ya mwani, lakini kusaidia kufanya utafiti juu ya zao la mwani. Alafu kampuni ya Nutrisun wao wanataka kufanya kazi ya kuongeza thamani katika zao la mwani. Kwa hiyo wao watakuwa wanunuzi wazuri wa zao hilo, lakini wataongeza thamani hapa hapa Zanzibar katika maeneo kadhaa ambayo tumeingiana nao makubaliano. Alafu na watatu ambao tuliingia nao mkataba au MOU ni makampuni yanayoshughulika na utafutaji wa data za mafuta na gesi, ambao wao tumewapa kazi kupitia ZPRA kutufanyia kazi ya kututafutia hizo data na kuzitangaza duniani ili tuweze kupata makampuni yatakayokuja kufanya utafiti wa mafuta na gesi. Kwa Kwa hiyo kwa ufupi, mkutano huu ulikuwa una dhamira ya kutupa fursa ya kukutana na wawekezaji katika eneo zima la uchumi wa bluu.
Naitwa Ansel kutokea Arabic TV. Kuna mwigizaji mmoja ambaye ni mkubwa kidogo na yule ni icon kwa utalii hapa visiwani Zanzibar. Sijui katika mazungumzo yenu kipi ambacho mmekizungumza kinachohusu Zanzibar katika uwekezaji katika filamu au na mambo mengine yanayomhusu Idris. Asante.
Naam, ni kweli kwamba nilipata nafasi ya kukutana na mcheza sinema maarufu anaitwa Idris Elba. Huyu bwana tuliwahi kuanza naye mazungumzo siku za nyuma kwamba anataka kuja hapa Zanzibar kuwekeza katika studio za filamu. Na safari hii tulivyokuwa London tulipata nafasi ya kukutana naye ili kuona sasa tunaenda vipi mbele katika azma yake hiyo. Alitueleza kwamba yuko tayari, ameshafanya design za jinsi itakavyokuwa hiyo, na yeye anafanya kitu kikubwa zaidi. Sehemu ya uigizaji wa filamu au studio za filamu ni sehemu moja tu ya anachotaka kufanya. Nataka kufanya utalii kwa ujumla, kuwa na hoteli na vitu vingine vya namna hiyo, na sisi tukamwambia kwamba tuko tayari kushirikiana naye, mradi tu masharti yetu yafuatwe, ambayo ndio hayo mambo ya sustainability, mambo ya utalii endelevu, lakini vile vile kwa sababu anataka kuanzisha katika eneo ambalo linahusika na masuala ya uhifadhi wa mji mkongwe, lazima zile taratibu za uhifadhi au swala la UNESCO, kufuata taratibu zinazotakiwa za UNESCO ni muhimu. Kwa hiyo tumekubaliana naye kwa ujumla kwamba atakapokuwa tayari basi aje huku akijua kwamba kuna taratibu za UNESCO za kufuatwa, lakini vile vile muda ambao wa uwekezaji uwe mfupi kwa kadri itakavyowezekana ili tuweze kufanikisha mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo ni kweli tulikutana na Bwana Idris Elba, ambalo ni jambo la msingi sana kwa sababu huyu bwana ana ushawishi mkubwa duniani. Akija yeye, maana yake nyuma yake kutakuwa na wengine ambao watakaokuja, na sisi tumefurahi kukutana naye na kuzungumza naye vyema kwamba aweze kuja Zanzibar na kuwekeza ili zaidi ya utalii basi kuwe kuna swala la utamaduni, swala la filamu, swala la culture, na yeye yuko tayari vile vile kusaidia utamaduni wetu, sio wa kwao peke yao, lakini na wa kwetu.
Naona hujazungumzia swala la diaspora
Ndio.
na ulikutana nao na baadhi yao kueleza changamoto nyingi ambazo walikueleza. Kwa ufuatiliaji wangu uliofuatilia ziara, walalamika labda kutaka NIDA, vitambulisho vya Tanzania, wekee njia rahisi ya kupata mikopo na hata kutaka bima hii ambayo wakiingia hapa kama inawezekana waondolewe. Iko ni moja changamoto taja, na pamoja swala la kwamba labda serikali iangalie uwezekano kupatikana uraia pacha. Labda kama changamoto hizo walizungumza, serikali yako na imezijibu vipi katika kukabiliana na hali hii? Na swala lingine nafikiri swala la renewable energy itakuwa umezungumza nalo katika uwekezaji. Na moja tatizo kubwa ambalo tunaface Zanzibar sasa ni umeme, mara kwa mara unakuwa unakatika. Labda swala hili Mheshimiwa Rais unalizungumza vipi, kwamba kuna uwezekano labda ile tunaita outsourcing kwa ZEC, kwamba labda aje mwekezaji kutoka nje ili kuleta mabadiliko ya sekta hii ya umeme. Na la tatu, Mheshimiwa Rais, uchumi wa bluu, swala la visiwa liko vipi? Kwa sababu kuna taarifa kwamba baadhi ya waliopewa hawajatimiza masharti na labda serikali inataka kuchukua visiwa. Labda swala hili la visiwa vilinadiwa huko wakati katika ziara yako. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Nikianza na ile eneo la kwanza la ndugu zetu wa diaspora, ni kweli nilipata nafasi ya kuzungumza na Watanzania waliokuwa kule Uingereza, lakini wapo wa aina mbili wale wa ndugu zetu. Kuna Watanzania ambao bado wana uraia wa Tanzania, lakini wako kule wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, na wako wengine ambao si wa Tanzania tena, kwa maana kwamba sasa hivi wameshakuwa raia wa Uingereza, lakini wana asili ya huku kwetu. Kwa hiyo bado tuko pamoja nao katika kufanya nao mipango ya maendeleo ya nchi yetu. Wote magrupu hayo mawili tulipata nafasi ya kukutana na kwa kweli walihamasika sana, maana kwa mara ya kwanza naambiwa idadi kubwa kiasi kile walikuja kukutana na kiongozi kutoka Tanzania. Na mimi nilifurahi sana kwamba nimepata fursa ya kuzungumza nao, na ni kweli tulizungumza maeneo kadhaa, lakini moja ambalo ni la muhimu ni kwamba wako tayari kuchangia uchumi au maendeleo ya nchi yetu kwa njia mbalimbali. Wako ambao wako tayari kuchangia kwa fedha zao, wako ambao wako tayari kuchangia kwa ujuzi wao, wako ambao wako tayari kuchangia kwa kushawishi, kwa kuwa mabalozi wazuri kwa watu wenye uwezo kuja Tanzania. Na yote niliwaambia ni jambo la msingi, tungependa waendelee kufanya hayo. Sasa katika changamoto walizozieleza kama ulivyosema, wanasema wako baadhi yao kwamba wanapata changamoto ya kupata vitambulisho. Kama mnavyotambua hapa Zanzibar sasa hivi tuna kadi maalumu ya diaspora, na upande wa bara wanawapatia vitambulisho vya NIDA. Sasa changamoto iliyokuwepo ni kwamba NIDA wameweza kuwa wanakwenda kule Uingereza kuwapatia kule kule, lakini vile vitambulisho vya diaspora wanabidi wao waje huku ili kuvipata. Wakataka tufanye utaratibu waweze kupata wakiwa kule kama inavyopatikana vitambulisho vya NIDA, jambo ambalo nililipokea na tutalitafutia ufumbuzi. Kwa upande wa bima ya wasafiri, au nianze na hili la mwisho kwamba hoja yao ya uraia pacha. Kama tulivyokubaliana katika serikali, si swala la uraia pacha bali kupewa hadhi maalum. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa hapa, Ushirikiano wa Afrika Mashariki hapa Tanzania, tayari walishaanza mchakato wa kufanya utaratibu wa kuwapa hadhi maalum diaspora wetu walioko nchi mbalimbali duniani. Na taarifa nilizokuwa nazo na zilizotolewa pale na naibu waziri ambaye nilifuatana naye wa mambo ya nje ni kwamba mchakato ulishamalizika upande wa serikali, umepelekwa bungeni, wanasubiri wakamilishe mchakato wa bungeni ili ipatikane hiyo hadhi maalum. Sasa hiyo hadhi maalum itawapa fursa mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo uwezekano wa wao kuweza kununua ardhi, ikiwemo hili ulilolitaja la bima ya wasafiri. Bima ya wasafiri wakipata hadhi maalum, maana yake wao watakuwa ni kama Watanzania wanaokuja hapa, na walikuwa na changamoto za familia zao, wengine wameoa raia wa nje, kwa hiyo familia zao kutambulika, na wenyewe wakipata hadhi maalum maana yake watatambulika na familia zao. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba niliwaeleza kwamba mchakato wa kuwapatia hiyo hadhi maalum umeshafika pazuri, umepelekwa bungeni sasa kwa ajili ya kupitishwa bungeni na waweze kupata hiyo hadhi, na changamoto nyingi hizi walizozitaja zitaweza kuondoka kutokana na upatikanaji wa hiyo hadhi maalum. Na swala la umeme, ni kweli kwamba hapa Zanzibar sasa hivi tunapokea umeme wetu wote kutoka Tanzania bara kupitia hii cable ya chini ya bahari, submarine cable. Na ni kweli kwamba sasa hivi tumeanza kuzidiwa na mahitaji yamekuwa makubwa kuliko umeme unaopatikana kutoka bara. Na maana yake ni kwamba lazima kama nchi sasa tuwe tuna vyanzo vipya vya kuzalisha umeme. Na tulizungumza na wawekezaji waje wawekeze katika uzalishaji wa umeme wa jua, uzalishaji wa umeme wa upepo na uzalishaji wa umeme unaotokana na takataka. Kwa hiyo takataka zitumike kuzalisha umeme. Tutaongeza uwezo wetu wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia njia hizo. Wakati huo huo tutatengeneza ile tunayoita power independence, uzalishaji wa umeme ndani ya nchi. Kwa hiyo ni kweli nilikutana na wawekezaji kadhaa, tulizungumza eneo hili na ni matarajio yetu kwamba watatuunga mkono katika kuzalisha umeme wa ziada ambao unahitajika hapa Zanzibar. Swala la visiwa vidogo nalo tulilizungumza katika upana wa sekta ya utalii. Wako waliotaka kuja kujenga hoteli, wapo wanaotaka kujenga mikahawa, wako wanaotaka kujenga au kuanzisha kampuni za tours. Wote tumewakaribisha na nimewaeleza kwamba tunayo fursa ya visiwa vidogo vidogo Na kwa kujibu swali lako, ni kweli baadhi ya wale tuliowapa mwanzo tulishawapa deadline kwamba itapofika katikati ya mwezi huu wa Aprili, wote ambao hawajaanza basi serikali itavirudisha serikalini ili tuweze kuwatafuta watu wenye uwezo zaidi kuwapatia visiwa hivyo. Kwa hiyo tuliitoa hiyo fursa kwa wale ambao wana uwezo, lakini niliwatahadharisha kwamba ukipewa kisiwa maana yake sio utakapokuwa tayari, utapewa na muda. Ndani ya muda fulani uwe umeshajenga. Huwezi, basi maana yake umeshindwa, anapewa mtu mwingine mwenye uwezo. Kwa hiyo kwa ufupi ni maeneo haya yote tuliyazungumza, na nafarijika kusema kwamba nimepata wawekezaji ambao wana uwezo, wawekezaji ambao wana dhamira, na kwa maana hiyo baada ya muda si mrefu tunatarajia wataanza kuja ili tuweze kushirikiana nao.
Mheshimiwa Rais, katika safari yako London ama Uingereza kwa ujumla wake, ulipata nafasi ya kuelezea kuhusiana na fursa za utalii katika suala la mazingira. Tukiangalia Zanzibar, changamoto mojawapo ambayo inatukabili ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo upotevu wa matumbawe pamoja na mmomonyoko wa fukwe. Hayo yote wakati unaita wawekezaji kuja kuwekeza katika masuala hayo, serikali imeweza kuweka mikakati gani kuhakikisha kwamba wawekezaji wakija katika sekta hizi wanazingatia misingi ya utalii endelevu na si kuchangia athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo hayo mazingira? Asante sana.
Asante sana. Naam, ni sahihi kwamba sasa hivi dunia nzima inazungumzia swala la mazingira, na walio wengi kwa kweli wamehamasika kwamba pamoja na utalii tunaoutaka basi uwe utalii endelevu, sustainable tourism. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima kuwe kuna uhifadhi, lazima kuwe kuna utunzaji wa mazingira, lazima kuwe kuna idadi isiyovuka mipaka ya watalii kuja katika nchi yetu. Maana yake ni kwamba sisi kama nchi, sera yetu ya utalii ni utalii wa kiwango cha juu, high value low volume. Idadi ya watu iwe wachache, lakini waje watu wenye uwezo wa kutumia fedha zao hapa Zanzibar ili tuweze kudhibiti uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo moja katika eneo tulilolizungumza sana ilikuwa ni sehemu hii ya utalii endelevu. Wale wote wanaotaka kuja kuwekeza kwenye utalii wameelezwa na wanatambua, na bahati nzuri na wenyewe hili jambo wanalipenda kwamba lazima utalii wetu uwe endelevu, usiwe ule utalii tunaoita mass tourism, wanakuja watu wengi wanatumia pesa kidogo sana, halafu inakuwa kuna athari kubwa za kimazingira katika nchi yetu. Kwa hiyo tuliwaambia sisi tunataka watalii wenye uwezo, tunataka wawekezaji wenye uwezo wa kuwekeza mahoteli ya hadhi za juu. Tunataka watuletee watalii wenye uwezo wa kutumia fedha hapa kwetu, kuspend, spending power iwe kubwa. Wasituletee watalii wengi ambao wanatumia kidogo sana, ambao wanaweza kuwa ni sehemu ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo hili tulilizungumza na nafurahi kusema kwamba limepokelewa vizuri, kwamba wote wanaotaka kuja huku wanajua kwamba tuna sera hii ya utalii endelevu, sio mradi utalii.
Kwa ujumla, ziara ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi nchini Uingereza imekuwa ni mafanikio makubwa kwa Zanzibar. Kupitia ziara hiyo, Zanzibar imepata nafasi ya kujiweka kwenye ramani ya kimataifa kama eneo lenye fursa kubwa za uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo uchumi wa bluu. Ziara kama hizi ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yoyote ile, hutoa fursa kwa viongozi kujifunza, kuwasiliana moja kwa moja na wadau wa kimataifa na kutafuta njia bora za kushirikiana kwa manufaa ya taifa.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.